Nilijua ya kwamba Peter Okidi, the head coach of Shabana FC, could not survive in Shabana as head coach. The way this guy was organizing the team was not good because Shabana FC is a big club in FKF SportPesa League. Last match, Shabana played against Kariobangi Sharks. The guy vile alifanya haikuwa nzuri kwa sababu kuna first 11 walikuwa angefaa kuanza nayo, anaweka Odizo nje, anamleta Marco Kola, jamaa ambaye ana ujasiri, ni mwoga, ana wasiwasi sana uwanjani, na anamwacha akina Keti Mbali ambao ni wako na mihimili mkubwa kwenye timu, akafanya Kariobangi Sharks ikapiga Shabana mabao 2-1. Na kipindi ambacho mechi inaendelea, mashabiki waliteta sana, wakamlazimisha mpaka atoe Marco Kola aingize Joshua Orako Dizo, ndio sasa mechi ikaendelea, na mechi ilisimama kwa muda. Nadhani ya kwamba kwa Peter Okidi kufutwa kazi kama kocha mkuu kwenye timu ya Shabana FC ni msiba wa kujitakia. Akona kikosi kizuri sana, akona wachezaji wazuri wengi sana, ila hawatumii vizuri. Kulikuwa na mashabiki ambao walikuwa wanateta sana, wanasema ya kwamba yeye ni kitu ambacho anataka ni match fixing, kitu ambacho kulingana na mashabiki waliona kwa sababu kuna key players aliweka nje akaingia wale ambao ni wa kusuasua kwenye uwanja. Sidhani kama Kariobangi Sharks ingepiga Shabana kama Peter Okidi angeweka kikosi ambacho kimeimarika. Sasa amefutwa kazi. Huo ndio tunaita msiba wa kujitakia au na kilio. Kwa hivyo kwa taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Peter Okidi kwa sasa parts ways with the club management.